WaMuratha
Gatamaiyũ Ngai nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ kwenda mũthuri ũyũ agithe mũtiũĩ mũndũrũme akĩendete kwendwo githĩ Demethiũ ndatwĩrire thayũ nĩ kĩndũ endete mũno maya Ngai angĩka atĩa angĩwona rĩu koguo ithuĩ tũrenda tũgĩe na thayũ nĩgetha kĩrĩa gĩ gitũ gĩtũkinyĩrĩre. Your Excellency, tunakushukuru sana. Wakati ulikuja hapa wakati wa campaign tulipitia kwa mchanga. Andũ ararire uramia anjĩtie kũingĩra ũgithe mũtirĩ andũ akenu. Bata githĩ to ĩrĩke. Your Excellency, sasa hatutaki kuongea mambo ya rehabilitation center. Tunataka barabara zifunguliwe, vijana wetu waende ICT hub, hiyo umesema, tuwapeleke hapo wafanye courses kupitia program zetu za NGAAF, tuwapatie materials za kazi, mwajie kuruta mawĩra manyu, tunine mathĩna maya me gũkũ, maboi child manjie kũheo gĩtĩo nĩ kũgĩa kĩndũ mũhuko. Twĩ hamwe andũ arari, twĩ hamwe andũ aitũ. Ngai wa muoyo amũrathime na amũkinyanĩrie. Asante sana.
wetu Bwana Wamatangi. Mimi nimekuja hapa Othaya, ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu kwa sababu inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara na inatusaidia kwa kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbugua wa mambo ya barabara. Huyu Bwana Mbugua yuko hapa, na tayari huyu Bwana Mbugua tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri, na kama kuna zingine zitabakia, mimi niko tayari kwa sababu tuko na pesa karibu shilingi bilioni 3 ya watu wa Nyeri kwa mambo ya barabara katika awamu hii. 900 tumempatia, atalipa ile makontrakta zote pale pending bills, kwa sababu kwa miaka miwili tumekuwa tukitafuta namna, kwa sababu uchumi kidogo ilikuwa imeregea, lakini sasa uchumi tumeidhibiti. Ile dola ilikuwa imefika 160, sasa iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, imeteremka chini, iko sasa 3.5. Na ile matatizo ya kiuchumi ilikuweko tumekabiliana nayo. Sasa tuko na uwezo wa kukamilisha barabara zetu, kwa sababu mimi naelewa umuhimu wa barabara kwa wakulima wote. Wakulima hawawezi kusafirisha mazao yao kama barabara ni mbaya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Othaya? Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Othaya ya kwamba mbali na mambo ya barabara na stima na masoko yetu na affordable housing, munataka pia mambo ya maji, si namna hiyo? Mambo ya maji. Na tumekubaliana na viongozi wenu wa Nyeri mambo yetu ya maji. Tumekubaliana. Nilikuja juzi ile maji ya irrigation hapa chini, hiyo mwaka uliopita nilikuwa hapa kwa mambo ya maji, na tulikubaliana na nyinyi mtaratara ya maji tujue itaendelea namna gani. Na mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na mambo haya, mliniambia ya kwamba mnataka ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC, lakini mimi nataka niwaeleze mambo ya elimu ya watoto wetu ya CBC nimenyorosha. Tumeajiri walimu wapya 76,000 na tumeongeza pesa ya university na TVET kuhakikisha ya kwamba wanasomesha watoto wetu sawa sawa. Muliniambia pia ya kwamba mnataka guaranteed minimum return kwa maziwa yetu. Ni kweli ama si kweli? Na niko hapa na chairman wangu wa mambo ya maziwa ya KCC, huyu Bwana Kamiro, huyu anatoka hapa Nyeri, na nishamwambia maagizo ya kwamba maziwa mkulima alipwe shilingi 50 minimum, alafu kutoka 50 waendelee kulipa hiyo iko mbele. Wewe Bwana Kamiro, mimi nilikwambia ya kwamba maziwa Ni haki ya kila mfugaji. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri tutafanya bidii. Mimi najua kwa sasa ile shida iko ni mambo ya bei ya chakula ya ng'ombe. Hiyo ndio bado iko juu. Na nimekubaliana na Mutahi Kagwe, waziri wangu wa mambo ya kilimo, na Mutahi mwenyewe yuko hapa. Huyu Mutahi Kagwe. Othaya hoye. Huyu Mutahi Kagwe si alikuwa seneta wenu? Si ndio? Si alikuwa waziri wetu wa afya? Si mtu mchapa kazi? Sasa nimempatia kazi ya kusimamia kilimo kwa sababu kilimo ni ya muhimu sana kwa watu wa Kenya. Na huyu Mutahi Kagwe wiki iliyopita ameondoa sasa ushuru ya yellow maize na ile mambo yote ya kuzalisha chakula ya ng'ombe. Sasa tutaona taratibu chakula ya ng'ombe ikishuka chini, ndio wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namwambia waziri wangu huyu, uko na support yangu 100% kuhakikisha kwamba kilimo inalipa wakulima wetu wa Kenya. Neguo kana tiguo? Na turaiguithania? Tunaelewana? Huyu Mutahi Kagwe aendelee na kazi. Na tumekubaliana na huyu muungwana. Sawa sawa. Mambo mengine muhimu mawili. Tumekubaliana wakora, matapeli, cartel ambao wamesumbua wakulima wa kahawa tuwasafirishe kutoka taifa letu la Kenya ili wakulima wetu wa kahawa wapate haki yao kwa mambo ya kilimo ya kahawa. Tunaelewana jameni? Sikizeni watu wa Othaya. Hii kilimo ya kahawa ilikuwa imehangaika sana, ilitekwa nyara na watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi kule Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha wakulima wale wengine wote kwa sababu yeye amepanga mambo yake mtu mmoja. Na ndio tumesema kama serikali, nilitoa mambo ya coffee, nikasema coffee reform ikuje katika ofisi ya rais, ndio niweze kupambana na wale watu wa kisirani na wale watu kichwa ngumu ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kahawa. Na sasa, si ndio? Kwa sababu hawa watu walioteka nyara mambo ya kahawa ni watu wenye uwezo mkubwa, lakini nikasema ili nipambane na wao, nikalete coffee reform kwa ofisi yangu. Na sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo maneno ya cartel tumewafurusha. Kila mtu sasa ako na leseni moja. Kama wewe ni mila, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi, uko na leseni moja. Mkulima aendelee na biashara yake. Na kwa sababu hiyo, ile kahawa ambayo ilikuwa inalipwa ati shilingi 60, shilingi 70, mwaka huu kahawa imelipwa shilingi 100, 110, 120, 130, hata sehemu ingine imelipwa 150, kwa sababu tumefukuza wakora na makatel na wafisadi wote walikuwa huko ndani. WaMuratha.
Gatamaiyo Ngai nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ kwenda mũthuri ũyũ agithe mũtiũĩ mũndũrũme akĩendete kwendwo githĩ Demethiũ ndatwĩrire thayũ nĩ kĩndũ endete mũno maya Ngai angĩka atĩa angĩwona rĩu koguo ithuĩ tũrenda o tũgĩe na thayũ nĩgetha kĩrĩa gĩ gitũ gĩtũkinyĩrĩre. Your Excellency, tunakushukuru sana. Wakati ulikuja hapa wakati wa campaign tulipitia kwa mchanga. Andũ ararire urami anjĩtie kũingĩra ũgithe mũtirĩ andũ akenu. Bata githĩ to ĩrĩke. Your Excellency, sasa hatutaki kuongea mambo ya rehabilitation center. Tunataka barabara zifunguliwe, vijana wetu waende ICT hub, hiyo umesema tuwapeleke hapo wafanye courses kupitia program zetu za NGAAF, tuwapatie materials za kazi, mwajie kuruta mawĩra manyu, tunine mathĩna maya me gũkũ.
Maboy child manjie kũheo gĩtĩo nĩ kũgĩa kĩndũ mũhuko. Twĩ hamwe andũ a Eri, twĩ hamwe andũ aitũ. Ngai wa muoyo amũrathime na amũkinyanĩrie. Asanti sana.
Wetu Bwana Wamatangi. Mimi nimekuja hapa Othaya, ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara ni muhimu kwa sababu inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara na inatusaidia kwa kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa na PS wangu Bwana Mbugua wa mambo ya barabara. Huyu Bwana Mbugua yuko hapa, na tayari huyu Bwana Mbugua tumempatia milioni 900 ya kulipa makandarasi ile ilikwama ya hapa Nyeri, ndio tuanzishe hizo barabara zote tukamilishe kwa manufaa ya watu wa Nyeri, na kama kuna zingine zitabakia, mimi niko tayari kwa sababu tuko na pesa karibu shilingi bilioni 3 ya watu wa Nyeri kwa mambo ya barabara katika awamu hii. 900 tumempatia, atalipa ile makontrakta zote pale pending bills, kwa sababu kwa miaka miwili tumekuwa tukitafuta namna, kwa sababu uchumi kidogo ilikuwa imeregea, lakini sasa uchumi tumeidhibiti. Ile dola ilikuwa imefika 160, sasa iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, imeteremka chini, iko sasa 3.5. Na ile matatizo ya kiuchumi ilikuweko tumekabiliana nayo. Sasa tuko na uwezo wa kukamilisha barabara zetu, kwa sababu mimi naelewa umuhimu wa barabara kwa wakulima wote. Wakulima hawawezi kusafirisha mazao yao kama barabara ni mbaya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Othaya? Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Othaya ya kwamba mbali na mambo ya barabara na stima na masoko yetu na affordable housing, munataka pia mambo ya maji, si namna hiyo? Mambo ya maji. Na tumekubaliana na viongozi wenu wa Nyeri mambo yetu ya maji. Tumekubaliana. Nilikuja juzi ile maji ya irrigation hapa chini, hiyo mwaka uliopita nilikuwa hapa kwa mambo ya maji, na tulikubaliana na nyinyi mtaratara ya maji tujue itaendelea namna gani. Na mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na mambo haya, mliniambia ya kwamba mnataka ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC, lakini mimi nataka niwaeleze mambo ya elimu ya watoto wetu ya CBC nimenyorosha. Tumeajiri walimu wapya 76,000 na tumeongeza pesa ya university na TVET kuhakikisha ya kwamba wanasomesha watoto wetu sawa sawa. Muliniambia pia ya kwamba mnataka guaranteed minimum return kwa maziwa yetu. Ni kweli ama si kweli? Na niko hapa na chairman wangu wa mambo ya maziwa ya KCC, huyu Bwana Kamero, huyu anatoka hapa Nyeri, na nishamwambia maagizo ya kwamba maziwa mkulima alipwe shilingi 50 minimum, alafu kutoka 50 waendelee kulipa hiyo iko mbele. Wewe Bwana Kamero, mimi nilikwambia ya kwamba maziwa ni haki ya kila mfugaji, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri tutafanya bidii. Mi najua kwa sasa ile shida iko ni mambo ya bei ya chakula ya ng'ombe, hiyo ndio bado iko juu, na nimekubaliana na Mutahi Kagwe, waziri wangu wa mambo ya kilimo, na Mutahi mwenyewe yuko hapa. Huyu Mutahi Kagwe, Othaya hoye! Huyu Mutahi Kagwe si alikuwa seneta wenu, si ndio? Si alikuwa waziri wetu wa afya? Si mtu mchapa kazi? Sasa nimempatia kazi ya kusimamia kilimo kwa sababu kilimo ni ya muhimu sana kwa watu wa Kenya.
Na huyu Mutahi Kagwe wiki iliyopita ameondoa sasa ushuru ya yellow maize na ile mambo yote ya kuzalisha chakula ya ng'ombe. Sasa tutaona taratibu chakula ya ng'ombe ikishuka chini, ndio wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namwambia waziri wangu huyu, uko na support yangu 100% kuhakikisha kwamba kilimo inalipa wakulima wetu wa Kenya. Neguo kana tiguo? Na turaiguithania? Tunaelewana? Huyu Mutahi Kagwe aendelee na kazi, na tumekubaliana na huyu muungwana. Sawa sawa. Mambo mengine muhimu mawili tumekubaliana: wakora, matapeli, cartel ambao wamesumbua wakulima wa kahawa tuwasafirishe kutoka taifa letu la Kenya, ili wakulima wetu wa kahawa wapate haki yao kwa mambo ya kilimo ya kahawa. Tunaelewana jameni? Sikizeni watu wa Othaya. Hii kilimo ya kahawa ilikuwa imehangaika sana, ilitekwa nyara na watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi kule Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha wakulima wale wengine wote kwa sababu yeye amepanga mambo yake mtu mmoja. Na ndio tumesema kama serikali, nilitoa mambo ya coffee, nikasema coffee reform ikuje katika ofisi ya rais, ndio niweze kupambana na wale watu wa kisirani na wale watu kichwa ngumu ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kahawa. Na sasa, si ndio? Kwa sababu hawa watu walioteka nyara mambo ya kahawa ni watu wenye uwezo mkubwa, lakini nikasema ili nipambane na wao, nikalete coffee reform kwa ofisi yangu. Na sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo maneno ya cartel tumewafurusha. Kila mtu sasa ako na leseni moja. Kama wewe ni miller, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi, uko na leseni moja. Mkulima aendelee na biashara yake. Na kwa sababu hiyo, ile kahawa ambayo ilikuwa inalipwa ati shilingi 60, shilingi 70, mwaka huu kahawa imelipwa shilingi 100, 110, 120, 130, hata sehemu ingine imelipwa 150, kwa sababu tumefukuza wakora na macartel na wafisadi wote walikuwa huko ndani.